Sana kwa uchaguzi nilioufanya, kwa sababu mimi nimechagua kuwa Mkristo, yaani mfuasi wa Yesu Kristo. Na ninataka kumpongeza Zilpa pia ambaye alifanya maamuzi ya jinsi hii. Sio maamuzi marahisi, lakini maamuzi yaliyowashinda wengi. Lakini najivunia ni maamuzi ya busara, kwa sababu ni maamuzi yaliyonifanya nimchague Yesu mfufuka, jambo ninalojivunia sana. Na hii ndiyo tofauti ya uchaguzi wangu na uchaguzi wa dini zingine, kumchagua Yesu Kristo, Yesu mfufuka, yaani Yesu ambaye alishinda kifo, Yesu ambaye alishinda dhambi, kwani hakuna aliyewahi kushinda kifo. Wote waliokufa walienda jumla. Peke yake huyu mwanamume alishinda akafufuka. Hivyo kama nimeamua kumfuata mtu wa aina hiyo, Yesu mfufuka, ni maamuzi ya busara, ni maamuzi ambayo lazima niwashirikishe waombolezaji wote wachukue hatua dhidi ya maamuzi haya. Kaka yangu alishindwa kufanya maamuzi, na ilimchukua muda mrefu sana kuoa kwa sababu ameshindwa kumchagua binti ya kuoa. Baada ya muda mrefu, siku alipochagua alioa jini. Watu wengine walipata shida sana katika kuchagua. Siku walipochagua wakachagua kukanyaga mafuta. Wengine wameshindwa kuchagua mpaka leo. Mahali wapi wamwabudu huyu Yesu? Ama dhehebu gani? Au wamechagua dhehebu lakini wameshindwa kuenenda na hilo dhehebu. Kifo ni tishio. Kifo imetaharukisha dunia leo. Kifo inauma kwa sababu haribu mipango mizima ya mtu aliyekufa au mipango mizima ya wanafamilia. Hatuonani tena na mtu aliyekwisha kufa. Hata kama tulipendana naye vipi, hata kama tulichukiana naye kiasi gani, kifo kinatutenganisha milele. Nimesema kifo husambaratisha familia. Ninyi ni mashahidi. Familia nyingi zimetokea kuwa maadui na kulaumiana na kuchukiana mara baada ya kifo. Kauawa, kafanya hivi, kafanya vile. Kifo leo imefanya sura nzuri za binadamu zimekuwa mbaya zote. Leo kwa sababu ya kuogopa kifo inayotaharukisha dunia leo, kila mmoja na barakoa bila kujali sura yako ni mbaya kiasi gani. Unapata shida katika kupumua. Kifo kimepelekea imani imekuisha katika jamii. Hujui huyu unayekaa naye karibu anafananaje. Hujui huyu unayelala naye kitandani leo pumzi yake ikoje. Jitihada zote hizi ni katika harakati ya kukabiliana na kifo. Kumbe kifo ni tishio. Kifo haijalishi umesoma kiasi gani, una teknolojia kwa kiwango gani. Kifo haijalishi tajiri au maskini kwa kiwango gani. Kifo haijalishi umri wa aina gani. Kifo kinachukua. Kumbe kifo ni tishio. Mtashuhudia leo vikundi vingi vimeanzishwa vya kukabiliana na matokeo ya kifo. Kila changizo tunaweka akiba, ikitokea kifo, kifo ni kifo. Lakini ndani ya kifo sasa tunahitaji hekima, tuwe na busara za kutosha katika kuchagua. Maana katika Injili tulioisoma ya Mathayo sura 28 kuanzia kile fungu cha kwanza mpaka 15 inaongea habari za huyu Yesu mfufuko.
Ambaye busara zako zikikuongoza ukamchagua yeye, hata kama utakufa, kuna tumaini la ziada.